Naitwa Weka Weka ama Thomas Angima. Weka Weka ni jina la mtaa. Yes, babu watu waliniitanga hivyo. Baada ya kuweka kahawa sana, hadi wakaona waniitange Weka Weka. Katika uuzaji wa kahawa ni kazi ambayo nilianza si kitambo sana, but nilianza that was 2019 mwezi wa pili, na ni baada ya kupika mandazi zikakuwa hazitembei sana. Sasa nilikuwa ninapika zenye zimebaki naenda kutembesha huko, na nilikuwa natembeshanga sana sana zikiwa ni mandazi plain. Sasa hadi ikafika wakati mwingine nikienda customer wananiuliza, tutakula mandazi plain? Nikawaambia kweli kweli nitakuja kuwaletea chai. But nilipoangalia nikaona wauzaji wa chai ni wengi sana, ikabidi nifikirie next nitawauzia nini. Ndio sasa mke wangu akanipatia advice, akaniambia naeza uza kahawa. Nikanunua thermos, ilikuwa ya 3 liters, nilikuwa naenda natembesha nayo. Wakati niliona 3 liters inaisha haraka, sasa nikanunua kengine kadogo. Yes, kalikuwa kadogo sana. Kumbuka ilikuwa almost 1.5 liters. Nikakaa, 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 nikauza kahawa, nikatembesha, hadi sasa hiyo kubwa ilipovunjika hiyo ya 3 liters, nikakuja nikanunua ingine, sasa hii Tihan ni ya 9.5 liters. Uuzaji wa kahawa ni kazi ambayo unajitolea sana sababu hakuna mtu atakuonyesha ati huyu ndio customer umuuziange. Ni uende uongee na macustomer vizuri, akikukubali basi ni sawa. Pika kahawa yako vizuri, weka sukari, vaa maski vizuri. Customer akifika huko, akiona maski yako ni safi, na wewe ni msafi, na kahawa yako ni tamu, atanunua na hawezi kataa. Akikunywa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi anakuja kukua daily customer. Hiyo ndio maana naambia vijana wetu, wachana na mihadarati, wachana kukwamilia kuvuta ngwai, wachana kushinda ukichana miraa, wachana kushinda hapa kanusu kanusu na hauna kakitu labda. Kitu kizuri. Nyakati hizi ni nyakati za mwisho, na ni nyakati ambazo ni za hatari kubwa sana. Sasa ni vizuri na kila kijana akuwe na kakitu, at least hata kama hautapata savings, utapata your daily bread. Yes. Hata ukipata 500 yako ni 500 unaweza pata within 2-3 hours, kuliko uende kushinda ukitafuta kazi ya pesa nyingi ambayo ni ya kubahatisha. Vijana wetu nataka kuadvise. Mimi nimeadvise vijana kadhaa wa kadha, na wengine nawatoanga mahali labda umeajiriwa mahali unalipwa labda pesa kidogo sana. Nakuja nakuambia hii pesa ni nzuri, lakini ungeweza ukipata mshahara wa next month, fanyia hii, nunua hii na hii na hii, uanze kazi yako. Ya, niko na vijana kadhaa wameanza kazi, watatu wanajifanyia kazi zao, bado niko na mwingine na train, na ningepata, yes, msaada, yaani ama nipate tuseme usaidizi, nipate watu tunaweza shirikiana na wao. Mimi labda niko na idea, lakini huenda sababu ya ukosefu wa fedha labda huwezi ajiri watu wengi. Na sababu yangu ya kuajiri watu si ati mimi nipate, bali nisikie wao wanapata. Mimi nasemanga hata ukikosa kuniletea chochote, but nisikie wewe mwenyewe umejilipa, basi kwangu si hasara sababu kuna tumaini, sababu nikipata wewe ukose, next utaanza kufikiria venye unaweza pata ile yangu. So ni vizuri tushirikiane, vijana, tumia nguvu yako. Yes, kutafuta.
Usitumie nguvu yako kutafuta kitu ambacho hakikusaidii. Mihadarati na huko na kukimbia kila mahali, sijui nimesikia imepatikana huko kanusu wapi wapi. Kuwa busy, na ukikuwa busy hata ukiitiwa kitu cha bure mahali, hata huwezi pata nafasi ya kuenda kuchukua. Babu yako inakupatia mapato yenye imeshinda ile ya kupewa siku moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.